Kama mtu fulani tunataka tufanye naye jambo fulani, tufanye naye jambo fulani. So tukiwa tumejikamilisha kwa hilo tutafanya. Tukija katika Mendes na Diamond, sisi kwanza kila siku tunasafiri, sio tu ile mnatuona kila siku. Na kwenye jambo lolote lenye mafanikio hapakosi maneno ya watu, lazima tukubaliane nayo hayo. Lakini pia kwa jambo lolote lenye mafanikio, kuvurugana tu ndani ni jambo la kweli, mtavurugana tu. Ila sisi hatujawahi kuwa na mivurugano ya kijinga. Mivurugano yetu ni tunafanyaje tufike mbali. Yaani sisi tunaweza kuwa mivutano, naweza kanitafuta siku nzima anipate. Kama hapatikani kwenye simu, unajua hivyo. Lakini kumbe baba niko na rekodi. Yaani unaelewa hivyo, hatunaga mivurugano ambayo haina mantiki. Ni mivurugano ya kimaendeleo au mipishano ya kimaendeleo, sio tu no. Umeona sisi kwa mfano vyombo vyetu ni vyombo, yani vyombo familia, vyombo rafiki. Na unaona kunapokuwa vyombo sisi especially kama mimi kwangu ni faida zaidi, kwa sababu na chombo chingine ambacho nina guarantee nacho kwa namna moja au nyingine kitanibeba, kitanijenga. Kibinadamu ndio iko hivyo. Yaani itanifichia madhaifu yangu, itanifichia aibu yangu. Sababu sisi binadamu, sababu muda wote tunapatia. Unaona hivyo? Kwa mnapoongeza vyombo maana yake mnaongeza nguvu, mnaongeza mafanikio. Kwa sasa nyinyi nategemea wenyewe kwa akili zenu mnalipokeaje hilo? Mnalipokea positive, mnalipokea negative? Sasa hivi tuna malinki, tuna makapitali. Yaani ukifika pale, ushaona mimi nikiingia linki pale kama nina hisa. Wananijua pale nikiingia. Yaani cha nyumbani kwa meneja yake hapa. Sio mimi kwa makini. Nikifika pale yani the way wanavyonipokea, the way, yani unaelewa hivyo? Tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu wa pamoja. Kwa sababu hapo nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake akajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama wajenga niambie, kama na simenti nikuchangie au kama na ushauri nije kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inavyoenda na Mwenyezi Mungu anatubariki, tunafanikiwa vizuri sana.